Nimelelewa kwa Waluya. Ni Waluya walikuwa wanaabudu Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu sasa hivi Waluya wameenda wakakaa chini.
Lazima aabudiwe. Wewe unataka tuabudu nani?
Wawe nyamaza hapo nikiongea. Mimi nilikukataza jana tutakosana naye, tafadhali usigomanane. Sitaki tukosane. Acha niongee. Haya. Waluya walikuwa wanaabudu Raila Amolo Odinga. Lakini sasa wamekuja kupata Raila alikuwa wanaabudu Raila. Ikifika siku ya kuenda kupata nyama, Raila anaenda peke yake na wacha Waluya kwa mataa. Waluya wakakuja wakasema huyu mzee anatutumianga vibaya. Wakaamua saa hii tafadhali watu wafuate huyo anatembea mwenye mnaita ni Muganda, kushita kufuata mlio original na hakuna kitu wanawaletea. Mimi nataka niwaulize, mnasema Mudavadi akwe kingpin ya Waluya. Mudavadi mwenyewe Raila Amolo Odinga bado anamchapa bila condom kwake. Anachukua DMC, anachukua MP. Ana mnasema mtu kama huyu akwe kingpin ya Waluya. Mtu mwenye hawezi produce hata nini mbunge.
Nitakuwa
Hata Wetangula anamshinda. Wetangula ndio hiyo bibi anampiga, lakini anaweza produce MP na ana produce MCA. Mtu mwenyewe alichukua chama yake akapeleka kwa UDA. Wetangula naye ni mjanja akupeleka. Yeye ana chama saa hii. Sasa yeye ni mtu wa UDA. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi hata mkuje msifu hapa William Samoei Ruto. 2027 slogan yetu ni kusema William Samoei Ruto must go. William Samoei Ruto hata achukue Oburu akwe running mate wake, babangu amuke. Hakuna siku tutapigia William Samoei Ruto kura. Tafadhali Wajaluo wa Siaya mpigie, sisi Wajaluo wa Homa Bay na Wajaluo wa Kisumu na nini inaitwaje? Migori. Migori tupigie mtu mwingine. Na mimi nataka niambie Natembeya, chukua Jimmy Wanjigi, mshikane na yeye, mkishashikana na yeye tupeleke hizi mikora nyumbani. William Samoei ameenda kukopa pesa, nyinyi mteseke hapa mkilipa. Unapata mwalimu anakuja hapa na slippers ya tubo, anasema William Samoei Ruto atafanya maendeleo. William Samoei Ruto kutoka aingie kuongozi ni miaka 3 naelekea miaka 4, amefanya nini? Hata barabara kutoka tu hapa hadi pale kwa ule mama anauza uji hajaitengeneza. Kazi yake ni kusimama kwa magari kikampeni, alafu unakuja unatudanganya hapa. Mimi nikimalizia, tafadhali naomba tu dakika moja moja. Kuna marafiki wetu Warigijua wamekuja hapa, waongee tu dakika moja moja kwa sababu ya masaa, tafadhali.
Wanataka ushikie hii.
Haya,
Dakika moja moja. Dakika moja moja.
Muongee tu, kesho mtarudi. Haya,
Na
sawa.
Sasa
Haya, haya, ongee.
hii ionekane.
lazima ionekane hii.
Haya, haya,
What hata Jesus. Ama Jesus haiko.
Okay, asante, asante.
acha nikushikie. Haya, ongea
Okay, asanteni sana. Kwa majina naitwa Inaina ama Riggy G Strongman. Niko na my friend hapa naitwa Hudson ama Uhuru Strong. Ya kwanza nimesikia jamaa amesema hapa sijui Kibaki alijengea Wakikuyu Thika Road. Thika Road inapitwa na kila Mkenya.
kabisa.
Thika Road iko na Wakamba, iko pia na Wakisii, iko na Wakikuyu and others.
Wajaluo.
Next thing, mimi nataka mniambie Raila anasimamaga Canaan.
Yeah.
Kwa mapu ya Kenya ni wapi mmeshaiona kuna mahali jina Canaan?
Hakuna.
That's why hajai shida. Ile kitu imenileta hapa ni maneno ya Riggy G. Na ukiona Wakikuyu wametafuta Jacaranda, jua raundi hii Kasongo ni gapi?
Tano.
Tano.
Hapo.
Na hiyo nayo hatuogopi.
Hapo.
Mimi niwaulizeni jameni wa Kenya, tangu 2022 between Riggy G na Ruto, nani anaeneza hii kitu ya ukabila hii Kenya?
Ni Ruto.
Ruto aende Nairobi, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Kotulo, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Mogadishu, mimi nataka tumalize ukabila. Riggy G usaisikia akisema maneno ya ukabila. Hii Kenya nani akona ukabila?
Hatujasikia.
Nani akona ukabila hii Kenya? Mbona huyu jamaa anatupima? Sisi hawezi tupima. Na hii laodi ataamini sisi wa Kikuyu ndio tunakuwaga na hii kura hii Kenya.
Hapo
Tunatoa watu.
Ataamini. Second thing,
Yes.
sawa, ongea ongea.
Endelea, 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 endelea.
sisi ndio tunakuwaga na kura. Second thing, sisi hatuna ubaya na Wakalenjin. Roho ya Riggy G mahali iko, pia ya Wakalenjin najua ndipo iko. Ukweli ama uongo?
Kweli.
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 Na nimwambie hivi, huyo jamaa anaitwa Sudi aache kutupima. Aambie huyo jamaa wake zake ni gapi?
Tano.
Zake ni gapi?
Tano.
Tano.
Na ni tano, ile tano.
Asimdanganye.
Huyu jamaa tumempatia miaka 10 ya Ruto, ya Uhuru, Tukampatia miaka 10 ya 10 ingine, miaka 10 ya Uhuru na miaka 5 yake.
Asimdanganye. Hiyo ni 15.
Hiyo ni 15.
Hiyo ni nyingi bwana.
Tumelipa deni Wakikuyu ama hatujalipa?
Tumelipa.
Tumelipa ama hatujalipa?
Tumelipa.
Mbona huyu jamaa anatutishia hapa?
Anataka 20 kwani?
Analiga na Kimani Ichung'wah.
10 10 bana.
Kimani Ichung'wah wako na damu ya Mkikuyu. Hana damu yake. Na Kimani ni wetu na ni mzaliwa. Usirike na MP wetu. Akina Gathoni wa Muchomba. Not Gathoni. Akina Muratha. Akina Kimani yule wa Ngunjiri. Hao watu wote ni wetu. Huyu jamaa abiwe. 2027 itapo karibia itaka karibia uchaguzi, watakuwa saidi yetu juu ni Wakikuyu na tunawapenda. Second thing, tukifika 2027 walisema Msando alikuwa na ile kakitu ilikuwa inahesabu kura.
Pia wewe unaeleza kabila.
Laudi aambia ni mimi niko nayo na iko hapa hapo, watu ndio hii waniendea mapema, niendea mapema
Iko wapi? Iko wapi?
Oi, unaona hiyo?
na tuogopi hiyo, nayo ni kitu tunamwamini, hatumuogopi hata saa hii. Na niwaambie Wajaluo, msiitikie kubebwa na huyu jamaa, huyu jamaa vibaya. Pia nyinyi tunajua pia tuko na kadeni yenu ya 2030, 203, 203.
Tobo mnajua kuna deni. Tobo mnajua.
Tunataka hapa 2027 muitikie kusimama na Mkikuyu.
Tobo mnajua kuna deni yetu.
Mwambie Raila asidanganywe na huyu jamaa.
Tupeni kwanza ndio tuwapatie.
Asimdanganye hata huyu jamaa hawezi kusaidia.
Tobo mnajua kuna deni.
Na Waluya pia mwambie Musalia, Musalia ni kiongozi.
Tupatie kwanza alafu tuwapatie.
Yes.
Na Musalia ni mtu wa, sisi kwanza wa Kikuyu Uhuru alitaka Musalia ongoze. Nyinyi si wale Waluya ni waulizeni jameni.
Uhuru akaita shetani, Uhuru aliita shetani.
Huyu jamaa mnaona kama anaweza sikilia Musalia?
Uhuru aliita Musalia mtoto wa shetani, kwani ni uongo?
Musalia anatumika.
Ni wao. Kwani ulikuwa wapi? Uhuru akiita watu?
Na Waluya tunajua si watu wa kusina mtu hapa nyuma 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 kila saa. Hiyo ndio yangu na nimefurahia sana.
Uhuru aliita Musalia shetani. Hata tudanganya.
Salimia watu. Tuongee.